Wa Young Africans mbioni kujiunga ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya taarifa ambazo zinachukua nafasi kubwa sana sasa hivi. Wewe ni mmoja kati ya wanachama wa Simba lakini pia shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi taarifa zikoje Roja?
Kwanza ni kweli nataka nithibitishie ulimwengu na dunia na wapenzi na wadau na wanachama wote wapenda soka wote kwa ujumla. Najua kuna watu wengi hizi timu wanazifuatilia sana kati ya Simba na Young Africans. Kwa Maxi Nzengeli ni kweli taarifa zipo na zimethibitishwa na yeye mwenyewe pamoja na meneja yake na uongozi wake ambao nyuma ambao unaomsimamia. Ni kweli ni mtu ambaye Simba Sports Club anahitaji. Kwa nini anataka Simba? Unajua ukiona mchezaji anataka Simba, ameona kuna vitu vingi sana ambavyo Simba vinaweza vikamfanya yeye akamprove na akatoka mbele kwenda mbele. Simba ni klabu kubwa sana barani Afrika, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hakuna mtu yote ambaye ukienda kokote kule, nenda Morocco, nenda wapi, nenda Tunisia, nenda kokote, nenda Zambia, Zimbabwe, Congo, wapi, Nigeria. Yaani klabu ya Simba ni timu ambayo ina fans wengi. Ni klabu ambayo inajulikana sana. Ni klabu ambayo tayari ishajibrandi kwa ukubwa, kwa ubora. Kwa mtu ana hakika na mtu ana imani kubwa akiwa wekundu wa Msimbazi, kwanza cha kwanza anapata manufaa, cha pili anajiuza, cha tatu anakuwa mkubwa zaidi na anakuwa anaonekana ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Na ni bora achezee Simba ili CV yake, ubora wake uwe mkubwa. Ili unajua unapokuwa kwenye klabu kama ya wekundu wa Msimbazi, unajitangaza, unajiuza kwenye klabu za nje kubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi sijaona kushangaa wala sijaona kama watu wanamonea au ni yeye mwenyewe tu, maneno yake hakuna. Dogo anataka kujibrandi,
Kwa hiyo wanaosema kwamba Max Nzengeli mwenyewe ndo anaitaka Simba.
anaitaka na analilia Simba.
Kwa nini aikatae Yanga kati Yanga moja kati ya timu ambayo pia inalipa vizuri lakini
Nimekupa sababu kubwa, yaani ondoa kulipa vizuri, watu wanataka kujibrandi, kujitangaza.
Kwani akiwa Yanga pawezi kujibrand?
Hakuna Simba ndio klabu ambayo unaweza ukajibrandi. Tusha brandi wengi sana kupitia wekundu wa Msimbazi, kina Chama wengi, yani tukianza kuwataja hapa wakina Hoku wengi yani, na walikuwa wakubwa barani Afrika sana, na wenyewe mpaka leo kikata ndoto zao Afrika zao wanaiona kwamba Simba ni timu bora, ni timu kubwa. Kwa hiyo hata bwana mdogo naye anataka kukua, anataka kukua awe mkubwa. Sasa naye aonekane mkubwa. Kwa hiyo mwenyewe anahitaji klabu yetu, na nimeona uongozi wangu wa wekundu wa Msimbazi chini ya bodi ya usajili wakina Mo, kina Francis Magoli, ujumla wote kwa ujumla, kina wamekaa chini wakatathmini wakaona kweli ni mtu ambaye anatufaa na mtu ambaye anaweza akatusaidia, sababu sasa hivi Simba anashiriki mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo tunahitaji watu kama wale ambao wenye uwezo, wenye kukimbia na mipira na kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo kwangu mimi ni chaguo sahihi, ni chaguo bora kama yeye mwenyewe kahitaji na kapenda kuja huku ili atimize ndoto zake. Kachezea timu ambazo hazitokea huko, kikiona bado ndoto yake ya maisha haijafanya nini, haijatimia. Kwa hiyo naona yeye mwenyewe kataka wekundu wa Msimbazi ni jambo zuri, ni jambo jema, na yeye mwenyewe tayari kwenye peji zake kashathibitisha kama anakwenda wekundu wa Msimbazi. Na ukiangalia sasa hivi pale Young Africans pale hakuna ule ubora zaidi. Sasa hivi timu kama imeshuka na kama imepotea kwenye ramani. Kwa hiyo mimi nasema tunamkaribisha na haje wekundu, ajibrand, acheze mpira, aipambanie lebo, watu wamuone, ajiuze na yeye pia aonekane kwenye ulimwengu wa dunia ili apate timu kubwa zaidi mbele ya safari. Yaani lengo lake ni na madhumuni kupata timu kubwa zaidi. Ache hizi timu za ukanda wa Morocco, wapi wapi.
Kwa unataka kusema kwamba kutoka Young Africans ilikuwa ni timu ndogo kwenda Simba ndio inakuwa timu kubwa.
Timu kubwa sana.
Roja.
Simba ni timu kubwa sana.
Mpaka unajilia minyama wewe.
Kaka Simba hamna, Simba ni timu kubwa sana. Wewe ulizia kwenye ukanda. Hata ukiangalia CV, angalia kwenye link za CAF. Sasa hivi mtu yote ambaye wa Afrika, yoyote Afrika, akiamua kesho ana game na wekundu wa Msimbazi, yoyote ile, au Al Hilal au nani, yoyote unamjua wewe Afrika, anajua kweli shughuli naenda kwenda kupata shughuli kubwa. Anafahamu nakutana na timu gani barani Afrika. Kwa hiyo lazima uelewe hii brand haijatengenezwa leo, imetengenezwa muda mrefu chini ya kina Babla kipindi kile walikuwa hii brand wanaitengeneza. Ukitaka kitu uweze kupata cha haraka haraka. Kwa hiyo lazima uvumilie. Tumevumilia mengi sisi Simba. Mpaka leo Simba imekuwa kubwa mengi, tumepitia mengi sana kwenye klabu yetu. Tulikuwa tunafungwa goli 3, 4, 5 kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Chama wameondoka, lakini bado timu imesimama.
Mkakimbiwa kina Chama kina nani.
Sasa hivi timu ina vijana wadogo sana.
Vijana wadogo wenye uwezo unaona kina cha Sambi nani wako wadogo, lakini uwanjani wanakimbiza na wana uwezo mkubwa. Sasa mimi kwa mimi Max bado kijana mdogo ambaye anataka atimize ndoto zake za football duniani, basi aje Wekundu Msimbazi na sisi tuna
Kwa hiyo akiwa Simba ndoto zake za mpira duniani zinatimia.
zinatimia, yani ndoto zake za dunia zinatimia. Alikuwa na ndoto kubwa katika kutoka yule alipotoka huko kupita huko timu ya Yanga wapi, ndoto yake ilikuwa apite Simba Sports.
Unadhani kwa nini Simba kwa kipindi hichi inahusishwa zaidi kuchukua wachezaji ama kuhitaji wachezaji ambao wanahitajika sasa kutoka katika watani zenu? Na kama sasa hivi tunaona kwamba sio kwa Max tu, tunasikia hata kwa Clatous Chota Chama, tunasikia pia hata kwa kina Stephane Aziz Ki wanahusishwa pia kwamba ni wachezaji ambao wanaweza wakaenda Simba. Unadhani kwa nini hapa kuna kitu ambacho kama kina
Wao wenyewe Simba wanahitaji, sio sisi tunahitaji. Sisi tumechukua vijana wadogo wadogo wenyewe wakina Ua wenyewe nyinyi mmewaona vijana wadogo cha Sambi, tunawatengeneza, tuna brand nao, wakishakuwa nao faini wao wasonge mbele. Wao sawa, wao au Malindi wanahitaji, wanataka Simba. Kina Aziz Ki mdogo wangu Chama naye naona sasa hivi kwenye peji zake anazungumza, anataka arudi nyumbani aende akastefie nyumbani mpira wake, kaona huo ufalme wake tayari kusema nini ushapotea. Tunaona kina Max Nzengeli, yani wao wenyewe wanahitaji kuja wekundu wa Msimbazi. So Simba hahitaji wao, yani wao wanakuja, wanafahamu. Na mpaka mtu anatamani kuja Simba anaelewa ni timu gani, ni timu ya design gani, ni timu ambayo ukichezea pale unakuwaje ndani na ndani hata nje. Alafu Simba ndio timu ambayo inaweza mashabiki wake wakakubrand nje. Ina mashabiki ambao kweli wa mpira.
Kwani Yanga hizo kubrand mashabiki wake?
Mashabiki wa Yanga na wa Simba tofauti sana.
Kwa nini wako vipi?
Mashabiki wa Simba ni watu wa mpira. Hata ukifanya nao interview tunaona ukizungumza nao wanaongea mpira, timu ifungwe, timu ishinde, wanaongea mpira. Mashabiki wa Yanga sio watu wa mpira, wao ni mabondia. Ukizungumza mara ngumi zimerushwa mara nini.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ni mabondia.
Wewe unaona kila siku mara kapigwa Mo, mara kapigwa sija magani kapigwa, yani wanapiga, yani wao ni watu ambao sio watu wa mpira. Siku zote timu ikiongozwa na watu sio mpira, hata wale wapenzi wao sio wa mpira. Hata hebu angalia hata ile wakichambua mpira. Unajua tu watu wa jaziba, watu wa paniki, sio? Lakini Simba tunafungwa, tunasare, tunafanya nini, lakini wapenzi na wachama wako vizuri kwa kuzungumza timu yao, kwa kuangalia timu yao. Umuone mtu kapigwa kibao, umuone mtu kafunguliwa faili sijui ya Arabi anatafutwa na lika mpiga nani, hakuna. Simba ni timu ya kistaarabu kuanzia uongozi na paka washabiki wake wenyewe ni watu wastaarabu, ni watu watulivu, wanajua muda huu tumepotea, tuongee nini, muda huu tuko sawa, tunaongea nini. Wenzetu hawajui, wenzetu ukiongea tu wakuona kama unaongea tu, nyuma akitokea nyuma unashangaa na gongwa na kukutana wa kichwa na nini na nini. Ndio maana kila siku waenda jela kila kukicha wapenzi wao.
Simba dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Mchezo wa aina gani ukiutazama Roja? Tabora ambayo imefanya baraa kwa vilabu vikubwa vya Dar es Salaam, Chamazi, KMC, Young Africans, yani imefanya baraa, inaenda kukutana na mnyama Simba.
Tunataka tufundishe mpira. Tunataka waone ladha mpira. Tunataka waone burudani ya mpira. Tunataka waone kitu ambacho Simba wanacho Afrika. Kwa nini Simba wakubwa Afrika? Kwa nini? Mimi nakwambia Tabora, acha msemaji wao dada wanaongea mambo mengi mengi mengi. Mwanamke tu. Mwanamke kazi yake ni kupika kuweka nyumbani, kusonga ugali, kufua nguo na kumwandaa mtu.
Anasema wanaume wa daa mnawafuata.
Ndio maana nasemaje yule mtoto mwache.
Yaani huu ni mwaka wa kuonyesha wanaume wa daa shughuli, mnaenda kung'atwa na nyuki Tabora.
Yule shughuli ataipata Jumapili. Jumapili sisi tunaomba aje uwanjani. Baada ya game, baada ya kichapo tunamchukua tunaondoka naye. Au sasa tutosha wana madaa wanakula chips au wanakula nini? Anaongea maneno mengi. Mimi nakwambia tu ni mechi ya ushindani, tunafahamu ni mechi ambayo tunajua Tabora wamejipanga, wanataka pointi 3 ili nasikia hata mzigo umewekewa, wakipata sare kuna kiasi kadhaa, wakishinda kiasi kadhaa, lakini wekundu wa Msimbazi yote tulijua yote tunafahamu wamekuwa 50 wakishinda sio sare, lakini walikuwa Pamba, walikuwa timu kibao nyingi hapa.
Milioni 50 nasikia wamepewa huko. No.
Mwisho wa siku ndo mwiko ukavunjwa. Na siku zote Simba ukitaka kuuzi wachezaji na viongozi wa Simba, we weka tu mzigo. Sema bwana, mkisare hii, mkishinda machukua hii, basi hapo ndo Simba unawauzi. Nimeona msemaji wangu nani Ahmed Ally anaongea mpaka kwa jaziba hivi, hawa sio wanachukuliaje? Kila game wanaahidi watu tunawekea mzigo fulani hivi, unamwekea pale yani
Wanawachukuliaje? Lakini wakicheza na timu zingine hamna ahadi.
mzigo hakuna, kuna mzigo ile pale, kuna 50 mkishinda, sijui kuna 100 singapi mkisare.
Wakicheza na Simba mzigo unawekwa.
Sasa sisi tunaambia hivi, wawekewe 100, 200, 300, 100, yoyote wanajua wao, lakini waelewe tu burudani nzuri. Mimi sisi tunachowaomba waje vizuri, wasije kwa mpira wa ngumi, wa butubutu, wa uwanjani kuvunja wachezaji wetu. Tuweke mpira chini, tupige pasi, tuonyeshane nani ambaye kweli ana uwezo, nani kweli hana uwezo, nani kweli kaidiwa, nani kweli hajaidiwa. Hivi Simba hii kaka, Simba hii sasa hivi, Simba sasa hii, Simba safari hii, hii Simba hii ya moto, Simba ya moto, Simba hii ya vijana wadogo wadogo wadogo, damu changa, akina Ua, akina Chasambi, akina Kibu. Eti unaambia kuna 50 pale, mkisare 50, mkishinda kuna 100. Acheni kuwadanganya watoto hao.
Shughuli imeisha.
Angalia, waache waje vizuri, wasije vibaya. Waje vizuri, tuage burudani, tuonyeshe burudani. Sisi ni watu wa kutoa burudani duniani. Ni watu wa kuonyesha nini ambacho mkuu wa Mwanza alikimbia uwanjani. Ajaje sasa uwanjani, aliweka ikapewa mzigo umepita kwake yeye. Hata tena hajakuja pamba akafa. Sasa sehemu watu wadogo hao. Mimi nashinda na Waarabu huko. Nampiga Mwarabu nyumbani, anipiga ngumi, naambia piga ngumi. Sasa hatuishi ngumi. Nyumbani hapo sisi nye mmetubahatisha, tumeenda kwao, kwao kafa. Sasa ndio sehemu watu wadogo hao.
Wameisha.
Hawa wali mapamba sijui kitu gani kule. Ah, kaka.
Wali maasali. Bwana Roger Simba nilikuwa nikizungumza naye kwa stori zote zilizozungumza. Usisite kuacha komenti yako, itakuwa umetisha zaidi. Mimi niseme shukrani.